Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuanza CAF, tumeona klabu ya Simba imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu, lakini pia katika ligi kuu ambapo tumeona Simba Sport Club imeweza kukata matumaini ya kuweza kunyakua ubingwa huo mara baada ya kudraw na klabu ya Azam. Mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sport Club alicheza dhidi ya Horoya na aliweza kufungwa bao 1-0, lakini pia mechi ya pili aliweza kufungwa bao 3 na Raja Casablanca katika uwanja wa Mkapa. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zikidai kwamba Kocha Robertinho, kwamba uongozi wa Simba umeweza kumpa barua ya kuweza kuamua kuachana naye rasmi na kutaka kutafuta kocha mwingine atakayeweza kuziba nafasi hiyo. Sasa wengi walikuwa wakidai kwamba huenda Juma Mgunda angeweza kukabidhiwa nafasi hiyo ya kuwa kocha mkuu kutokana na kwamba ni miongoni mwa makocha walioisaidia klabu ya Simba kuvuka na kwenda katika hatua ya makundi, lakini tumeona kumekuwa na utofauti sana kwa kocha Robertinho mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho, kutokana na kwamba amekuwa akipata matokeo ambayo yamekuwa ya warizishi wana Simba, lakini pia baadhi ya benchi la ufundi pamoja na viongozi na wawekezaji ambao wamekuwa wakiwekeza fedha nyingi katika klabu hiyo ili kuweza kupata faida. Sasa kubwa kuhusiana na hili leo, nataka nikusogezee taarifa mpya ambayo wameweza kuitoa klabu ya Simba kuhusiana na kumfukuza kocha Robertinho ambaye amekuwa akitajwa mara kwa mara katika mitandao ya kijamii kwamba klabu ya Simba imeamua kumfukuza kocha huyo na iko tayari iko njiani kwa ajili ya kutafuta kocha mwingine mpya. Klabu ya Simba kupitia peji yao ya Instagram wameweza kufunguka na kusema kwamba taarifa hizo sio za kweli kutokana na kwamba wataendelea kucheza na wataendelea kuwa na kocha huyu mpaka mwishoni mwa msimu kutokana na kwamba bado anakinoa kikosi, lakini pia anapanga kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi cha kudumu kitachoweza kuisaidia klabu ya Simba kunyakua ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kuweza kufika hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers ambapo itacheza siku ya Jumamosi, ambapo tunafahamu pia kocha huyu Robertinho alikuwa akiinoa klabu ya Vipers na aliweza kuisaidia kuvuka na kwenda katika hatua ya makundi, na sasa hivi inakwenda kushiriki na kwenda kukutana na klabu ya Simba siku ya Jumamosi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho wameamua kukifanya klabu ya Simba kumbakiza kocha huyu na kudai kwamba bado anaitengeneza timu, hivyo apewe muda kutokana na kwamba bado mapema sana kuamua kufukuzwa kwake? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.